Na kukaribisha hapa msikilizaji katika simulizi yetu nzuri iitwayo Kisa cha Binti Sabrina, ikiwa ni sehemu ya pili msikilizaji. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo mtaalamu Jack alikuwa amefanikiwa kumpa mbinu Sabrina za kuweza kuishi pale shuleni, na Sabrina akaanza kujitumua kulikuli na sio kuwa mnyonge ule wa zamani. Baadaye Sabrina kama amemrudishia majibu kwamba asante sana Jack, najisikia mtu katika watu sasa najikuta mwenye thamani kubwa sana hapa duniani. Anasema Sabrina nilimwambia kwa furaha sana huku tulikuwa tunaingia darasani, na huyo ndo Sabrina anayekuwa anamtaka mimi sasa. Alizungumza Jack huku akiwa anatabasamu. Lakini aliangalia pembeni akawa kama anafuta machozi hivi. Jack, nilimuita ila hakunigeukia, aliitikia akiwa bado anaangalia pembeni. Nikamshika bega na kumgeuza kwa nguvu mno. Jack, unalia? Nilimuuliza kwa mshangao sana. Ni shida kipenzi, hebu niambie kwa nini unalia? Hakujibu jibu Jack. Badala yake Jack alinyanyuka na kwenda zake nje huku akifuta machozi. Jack analia nini? Au kuna kitu ambacho nimemuudhi? Nilibaki nikijiuliza bila hata mafanikio. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu. Tuende pamoja katika sehemu ya pili, simulizi iliyotungwa na Mariam Hassan, ukipenda mwite Mamu Hassan, kutokea ndani ya nchi ya Burundi. Director weni ni Kondo, msimuliaji wa simulizi tamu kweli kweli kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini unaipata bila kusubiri ndani ya SMX hapo kunapatikana mpaka mwisho kabisa. Na kama unatumia iPhone au huwezi kuipata SMX hapo, tucheke kupitia WhatsApp nambari 0677 062012, utajipatia simulizi mpaka mwisho kabisa. Tuende pamoja kujua nini kiliendelea katika mwendelezo wa simulizi hii tamu kweli kweli iitwayo Kisa cha Binti Sabrina. Nikatoka haraka haraka kwenda kumwangalia Jack, ila kabla sijamfikia tulisikia kengele kigongwa. Tulijipanga uwanjani kama kawaida, tukamaliza ratibu zote na tukawa tumeingia darasani. Nilivyokuwa naingia niliangalia nyuma yangu walipokuwa wanafunzi wa form 6, nikawa nimemuona Kim akiwa ananiangalia sana. Ni kama bado alikuwa ananishangaa hivi. Nikamkonyeza huku nikiwa naachia tabasamu. Alizidi kupigwa na mshangao wa haja. Niliingia zangu darasani huku nikitabasamu. Lakini tabasamu liliisha baada ya kumuona Jack. Baada ya kumuona Jack wangu akiwa ni mwenye mawazo sana. Nilimfuata muda huo mwalimu wa zamu alikuwa hajaingia bado. Jack, nilimuita huku akiwa kainama kwenye dawati lake. Naam. Aliitikia bila hata kuinuka. Nini shida babangu? Hamna kitu, nipo sawa. Jack, kuna kitu ambacho unanificha. Mbona mimi ya kwangu waga na kuambia, kwa nini yako unifiche? Huo ni ubinafsi, sijapenda kabisa Jack. Unataka kujua sio? Aliinuka kwa hasira sana huku macho yakiwa yamemuiva kweli kweli. Niliogopa, alikuwa amekasirika mno. Ndiyo nataka. Nilijibu kwa kigumizi na wasiwasi. Haya ni hivi. Alianza, lakini kabla hajaongea chochote kile mwalimu akawa ameingia. Nikaenda haraka sana kwenye dawati langu. Sabrina, unafanya nini na kwa nini nimekukuta kwenye dawati la Jack? Ndio mwalimu, nilikuwa nampelekea daftari lake. Nilimjibu mwalimu kwa kujiamini kweli kweli. Haya sawa. Mwalimu wa mathe alianza na kumaliza, akaingia mwingine tukasoma, hatimaye muda wa kutoka ukawa umewadia. Mimi akili yangu yote ilikuwa kwa Jack, nikatoka nje kumsubiri. Nikamwona Anita akiwa anamkimbilia Kim na kumkumbatia. Kisha alimpa kisi la shavuni huku akiwa anacheka tabasamu na kuonesha vidimpozi vyake. Nyie, niliumia hatari. Niliumia kwa kweli. Hasira ni bana, nyie acheni tu. Nilikuwa nataka kulia eti. Ila nikawa nimekumbuka nipo kwenye misheni yangu niliyokuwa nimeambiwa na Jack, nikajikaza na kuanza kutembea kwa maringo kwenda zangu bwenini. Nilipita karibu yao kabisa kwa uchokozi tu, mara nikawa nimesikia Anita na Kim mnaitwa ofisini kwa Mwalimu John. Hey, niliganda kwanza na kuwa naangalia tu, alikuwa ni Ritha huyu mwanafunzi wa form 3. Alituitia nini? Aliuliza Anita. Lita kamejibu, kuna mtu ameenda kuwasemelea kuhusu mahusiano yako na Kim. Walishangaa huku akiwa ananiangalia mimi. Mimi nikatabasamu tu kwa dharau. Nilimuona Kim akikunja uso akinisogelea na kusema, hili ni kosa lingine umefanya, yote hautalipia. Aliongea huku akiwa amekaza meno na kujua kwamba mimi ndo nilikuwa nimeenda kusema kule. Niliguna tu kwa dharau na kusogeza mdomo wangu kwenye sikio lake, nikasema kwa sauti ya chini sana, hii imeenda. Kisha nikajitoa na kutabasamu, nikawa nimemfuata Anita pia, nikawa nimetabasamu huku nikimwambia, hii trailer tu, movie nzima linakuja. Nikamwambia Anita aliyebaki akiwa ananishangaa tu bila kuamini kwamba ni mimi Nikaondoka kwa madoido ya haja. Walienda kwa Mwalimu John, nikaingia zangu bwenini kwetu, ila kabla sijakaa nikamkumbuka Jack. Nilitoka kwa haraka sana huku nikiwa najiuliza atakuwa wapi. Nilienda mpaka bwenini kwao nikagonga mlango. Alifungua Dura, rafiki yake na Jack. Oh, Sabri, karibu. Asante. Vipi Jack yupo? Ndio, kalala, hajisikii vizuri. Naomba nitie please. Jack alikuja kiunyonge sana. Kipenzi, nini shida? Nilimuuliza kwa huzuni, akaniangalia kwa dakika kadhaa kisha akawa ameniuliza, unataka kujua sababu si ndio? Ndio. Nilimjibu kwa wasiwasi. Mara ghafla alinivamia na kunipiga denda zito sana kwa kunishtukiza. Nikabaki nikiwa nimetoa macho kwa mshangao, nikajikuta nikiwa nimeganda kama sanamu. Mara ghafla tukawa tumesikia sauti kama ya picha ilikuwa inapigwa hivi. Tulishtuka na kugeuka. Alikuwa ni Milly dadake na Kim. Kisha akasema, wewe si mjanja, ulikuwa umeenda kupeleka habari kuhusu mahusiano ya kaka Kim na Anita. Ila ukumbuke huna ushahidi wote ule. Ila mimi na ushahidi kamili kabisa. Sasa tutaona kati ya Anita na Kim na wewe na huyo mpuzi mwenzio nani ambaye atafukuzwa shule. Alikuwa ameongea Miliha na kuondoka huku akiwa anacheka sana. Nikaogopa sana maana nilikuwa nimejua tu taarifa hizi atapewa babangu, na namjua babangu jinsi alivyokuwa mkali haswa kwenye masuala ya shule. Waga hataki mchezo kabisa. Sasa tunafanyaje Jack? Nikamuuliza kwa wasiwasi. Nakupenda Sabrina. Aliongea Jack huku akiondoka na machozi, nikashangaa sana. Jack, unanipenda kivipi? Mbona sikuelewi? Na unaona sasa umeshaanza kusababisha tumepigwa mpaka picha hapa. Sijali mimi. Alijibu Jack huku akiwa anaanza tena kunisogelea. Alitaka kunishika nikawa nimemzaba kibao huku nikiwa nimekunja uso. Sio ulinipa hadi njia ya kufanya nimpate Kimwe. Na kuuliza sio wewe? Kwa hiyo ulikuwa unacheza na akili yangu si ndio? Ili uje kunivuruga akili si ndio Jack? Unasababisha matatizo. Sawa, wewe hujali. Mimi napenda sana shule mimi. Sitaki kufukuza mimi, unajua babangu akionyeshwa hizo picha mimi nitakuwa ni mgeni wa nani? Niliongea kwa jazba huku nikiwa naanza kulia. Ah, Sabrina, niache. Nilimtoa mkono kwa hasira sana nikawa nimetoka nakimbia. Huku nalia nikawa nimepambana na Kimu ambaye alikuwa akachukia vibaya mno. Wewe mwanamke, unanitakia nini mimi eh? Nakuuliza unanitakia nini? Umeshaenda kupeleka habari za umbea uliokuja, sasa umefaidika nini? Ulijua kwamba tutafukuzwa shule si ndio? Sahau kenge wewe. Aliongea kwa hasira sana. Nilitabasamu tu kwa machozi yakinitoka, nikamkisi shavuni na kumkonyeza kisha nikawa nimeondoka zangu. Alibaki mdomo wazi kaganda tu. Niligeuka na kumuona akiwa ananiangalia. Nikaenda zangu huku nikiwa na mawazo kuhusu ile picha. Nikaingia chumbani, kulikuwa kupo kimya sana maana hapakuwa na mtu. Nilitoa madaftari yangu nikawa nimeanza kujisomea, lakini wapi, hakuna kinachoingia. Siku iliyofuata nilisubiri kuitwa lakini kimya. Nikashangaa wiki ilipita bila kuitwa ofisini. Nikajua Melha ameamua kunisamehe tu. Nilimuona nikamfuata. Asante Melha, nilimwambia huku nikiwa namwangalia. Aliguna tu kwa tabasamu la dharau na kunyanyuka kisha kama ameondoka zake. Niliachana naye tu huku nikiwa nimemnunia kweli Jackie. Siku zilienda, hatimaye tukawa tumekaribia kuanza mitihani. Siku moja nilikuwa zangu darasani najisomea peke yangu tu, maana kesho yake ndio ilikuwa siku ya kuanza mitihani. Mara alikuja matroni na kuniita, Sabrina nifuate. Nilinyanyuka bila hata wasiwasi, maana sikuwa nimekosea chochote kile. Nikamfuata, ila nilishangaa tuliingia mpaka kwenye ofisi ya mwalimu mkuu, nikawa nimeanza kuogopa kwanza, nikaganda mlangoni. Wewe, nikashtuliwa kwa sauti kali ya matron. Nimekwambia nifuate. Aliongea kwa hasira sana. Niliingia nikapigwa na mshangao baada ya kumuona Jack, Anita, Meliha na Kim. Niliingia huku nikiwa nimeanza kutetemeka. Niliangalia Anita na Meliha walikuwa wakitabasamu chini chini kama kunizodoa hivi. Nilimwangalia Jack ambaye alikuwa kainama tu kwa huzuni. Nikamwangalia Kim anaonyesha kutetemeka kwa hasira sana, nikashangaa. Sasa kuna nini? Nikabaki tu nikiwa najiuliza kimoyomoyo huku nikitetemeka. Sabrina, aliita mwalimu mkuu kama amechukia mno. Nilikuamini sana lakini umenivunja moyo sana, sikutegemea hili kutoka kwako. Alizungumza mwalimu mkuu kwa uchungu na hasira, nikabaki nikiwa nashangaa bila hata kuelewa. Nikamwangalia Kim nikamwona akifura kwa hasira, sikuelewa maana sijafanya chochote kile. Mwalimu mkuu akasema, kaa hapo, kuna mtu anamsubiri afike ndio useme shtaka lako. Nilibaki nikiwa najiuliza kichwani. Nilisogeza kiti nataka kukaa tu, mara mlango ukawa umegongwa. Matroni akaenda kufungua. Na akaingia mtu huyo. Nyie, yaani nitamani kuzimia pale pale, nilikuwa nahisi miguu inakufa ganzi. Tumbo lilikuwa linaunguruma kwa uoga. Sikuamini nilikuwa namuona mbele ya macho yangu jamani. Nilizidi kutetemeka maana sikutegemea ile kabisa.
Tumbo liliunguruma, nikatoka jasho mara tatu yake, nikawa nimetetemeka, nikaishiwa pozi. Jamani, acheni tu. Nilimwona babangu mzazi akiwa karoa kwa jasho kaka amekasirika vibaya mno. Nilivyoangalia mkononi mwake nikauona mkanda wa suruali. Mungu wangu, nimekwisha mimi. Nikajisemea kimoyomoyo, karibu sana mzee. Aliongea mwalimu mkuu. Walisalimiana pale huku baba akiwa ananikata jicho kali kweli kweli. Nikaogopa sana msikilizaji. Itambulike kwamba mimi waga ni muoga sana eti. Mwalimu mkuu alianza kujikoza kidogo. Samahani sana kwa usumbufu mzee wangu. Ila kitu alichokifanya binti yako ni kitendo cha aibu sana. Asa mimi mpaka muda huo nikawa sielewi ni nini tena kinaendelea hapa. Mwalimu mkuu akaendelea kuzungumza. Mzee, kwa sheria zetu za shule hii hapa mwanao tuna msamee ila hatosoma kwa wiki 3 na hatofanya mtihani. Kama atafeli au kufaulu hiyo ni yake kujua, sisi haituhusu. Hiyo ndo adhabu yake. Mwalimu, lakini mitihani inaanza kesho. Aliongea baba huku akiwa anatilia huruma kweli kweli. Mwalimu mkuu akasema, nimempa adhabu ndogo sana kutokana na kosa alilokuwa amelifanya. Alistahili kufukuzwa shule kabisa. Baba kama amehuzunika sana. Mimi ilibidi niulize sasa, maana mpaka hapo sijaelewa chochote kile. Samahani mwalimu, lakini mimi nimekosea nini? Mbona sielewi? Uelewi si ndio? Sabri. Akaongea mwalimu mkuu huku akiwa anachukua simu yake. Chukua na angalia uchafu wako huo. Nikawa nimechukua simu kwa mwalimu mkuu huku nikiwa na mshangaa tu. Niliangalia kwenye simu mtume. Ni zile picha zilikuwa amenipiga Mili nikiwa niko napewa denda na Jack. Nilitoa macho yangu huku nikiwa nimeanza kutetemeka. Nilimwangalia Mili kwa mshangao sana. Alikuwa akitabasamu ile tabasamu la ushindi. Alicheka kwa dharau sana yeye na shoga yake Anita. Nilijikuta tu machozi yakawa yananitoka bila kupenda. Nilimpa mwalimu simu yake nikiwa naangalia chini, nimepiga magoti huku nikiwa nalia. Mwalimu akasema, mbona bado? Hebu shika wewe, si hujui chochote kile, hebu niambie wewe hapa ndani. Nilijiona mimi nikiwa nipo kichakani nimelazwa na mwanaume akiwa yuko juu yangu. What? Nilijikuta nikiwa najiuliza kwa sauti. Hapana, mbona mimi sijai kufanya hivi? Mwalimu, huyu sio mimi kweli. Mwalimu akauliza, hiyo sura ni ya nani? Ni yangu mwalimu, lakini mwili sio wangu. Imeeditiwa, sio mimi. Niliongea huku nikiwa nalia sana. Baba, baba niamini, niamini babangu. Wewe ndio unanijua kuliko wote hapa. Baba, huyo sio mimi, niamini. Baba alinikata jicho kali mno. Nikawa nimerudi nyuma mwenyewe bila hata kurudishwa. Mwalimu nisikilize. Huyo sio mimi walai. Tena sio mimi, haki ya Mungu, niamini jamani. Nilikuwa nimeongea huku nikiwa nalia, lakini hapa kuwa na kunijibu. Umemaliza? Aliuliza baba, nikawa nimemwangalia na kusema, baba, sio mimi. Nimekuuliza umemaliza? Akauliza baba kwa ukali sana. Sikumjibu, nikainama tu chini huku nikiwa nalia. Mwalimu asante. Wewe mshenzi, kapaki nguo zako sasa hivi, sina muda wa kupoteza mimi. Aliongea baba kwa hasira kweli kweli. Niliondoka kinyonge sana, nikawa nimeshachoka kulia sasa. Nilikuwa niko kimya, machozi tena na yananitoka. Nilipokuwa nimefika mlangoni nikageuka nyuma na kuangalia akina Miliha na shoga yake, maana nilikuwa najua wao ndo ambao wameedit ile picha. Nikawa nimeona wakiwa wanacheka tabasamu la ushindi, nikamgeukia Kimu wangu, alikuwa kakasirika mno. Sikujua kwa nini. Sasa yeye si ananichukia, si ndo afurahi sasa hatuniona kwa wiki 3, kwa nini anakuwa na hasira? Sikujaji sana hilo, nikatoka zangu mpaka bwenini. Nilianza kupaki nguo zangu huku nikiwa nalia kwa vitu viwili. Moja ni kuto kufanya mtihani ambao nilikuwa nimeupambania, nilikuwa nimesoma kwa bidii sana. Eti leo hii naenda kufeli kizembe tu. Pili, nimesingiziwa kwa ushahidi wa uongo. Nililia sana. Mara mlango ukafunguliwa kwa nguvu sana, nikashtuka, nikageuka. Alikuwa ni Kim akiwa kachukia mno. Kim nilijikuta nikiwa nimemuita kwa mshangao, maana ni wazi kabisa alikuwa amekuja pale kisharishari. Wewe mwanamke, hivi hicho kiandazi chako uwaga kinakuwasha sana, si ndio? Aliuliza Kim kwa hasira sana. Yaani kila mbwa yoyote yule unampanulia tu, si ndio? Kim aliongea kama mwenye wivu haswa, yani kama mpenzi wangu vile, alafu ndo akanifumania. Kim, naomba uondoke. Nikamjibu kwa hasira pia, maana muda huo nilikuwa na hasira ambazo sijawahi kuwa nazo tangu nizaliwe. Ah, unaona na kusumbua, si ndio? Ukweli unauma au sio? Akameongea Kim na kusema, yani unatiwa na machokola madarasani huko, unatiwa na wanafunzi nyuma ya shule, unatiwa mpaka na mateja huko vichakani kweli? Aliongea Kim kwa dharau ya hasira. Nilichafuka mno nikasema, upuzi gani huo? Haya ndio natiwa. Wewe na kuhusu nini? Mimi ni mkeo? Mimi mpenzi wako? Kwa nini nifuatilie maisha yangu? Hebu niache Kim, ondoka. Kim akasema, ah, kumbe ni kweli si ndio?
Na ulivyoniambia kwamba unanipenda huku ukilia, kumbe ilikuwa ni unafiki mkubwa wewe, si ndio? Unatoka na Jack na una mabwana zako wengine wa shamba shamba tu kama wewe, si ndio? Nikamwambia ndio, mimi ni mnafiki. Wako kuniangalia tu unaona kwamba naweza kutoka na mwanaume kama wewe? Mbona wewe mchumba tu kama mimi? Wanaume warembo warembo kama ninyi waga hamnaga nguvu za kiume kabisa, na wengi wao waga ni maanisi tu. Nadhani hata wewe ni mmoja wao. Sasa naanzaje kutembea na wewe? Nimeshawazoea hao machokola, wewe sikuwezi kabisa, utanichafua tu hapa. Nikamwambia kwa hasira tu, lakini ni ukweli kutoka ndani ya moyo wangu, nilikuwa nampenda sana Kim. Unasemaje Mala? Mimi sina nguvu za kiume. Mimi ni hanisi. Mimi yani wewe Sabrina unanidharau mimi hivyo kweli? Seriously? Aliuliza Kim kwa kigumizi cha hasira, kisha akasema, okay, sawa, ila dawa yako ipo jikoni. Lazima nikuoneshe kwamba mimi hanisi au ni mwanaume rijali. Lazima nikufundishe adabu mbwa wewe. Aliongea na kutoka nje, kisha akamebamiza mlango kwa hasira sana na kuondoka. Nikabaki nikipaki nguo zangu huku nikiwa nalia sana. Nilimaliza na kutoka, baba alikuwa akinisubiria nje. Tulikuwa tumeingia kwenye gari na safari ya kuelekea nyumbani kaanza. Njia nzima baba alikuwa kimya tu huku akiwa amekasirika mno. Tulifika nyumbani na kuingia ndani, ila kabla hata sijashusha begi, baba alinitandika mkanda mgongo hadi nikaanguka. Sijajiweka sawa, nikapewa ingine ya shingo. Nye, nilipigwa. Baba alinipiga mpaka nikaanza kutokwa na damu puani. Baba, acha tafadhali, alisema kaka Dylan huku akiwa anakimbia kumzuia baba. Mama pia alifika pale kutoka chumbani. Walichelewa kusikia maana vyumba vipo juu gorofani. Mama aliniona na kuingia nami chumbani. Muda huo huo mimi nilikuwa nalia sana, maana sio kwa kipigo kile jamani. Tulianza kupandisha ngazi huku tukiwa tunamsikia baba akiwa anasema, Dylan, niache leo nitamua huyu mtoto. Yaani mimi natoa pesa zangu kumsomesha yeye ananiaibisha tu kiasi hiki. Mimi na heshima zangu nitamua. Hapana, nitamua huyu mbwa. Alikuwa anaongea baba kwa hasira mno. Tulifika chumbani kwangu, mama akafunga mlango na kuanza kunipa huduma ya kwanza. Maana mama yangu alikuwa ni daktari. Alimaliza akiwa kimya. Mama yangu nilikuwa namwangalia tu huku machozi akiwa yananitoka, maana sio kawaida yake. Mimi binti yake wa pekee nitoke shule mama asinichangamkie? Haikuwa kawaida kabisa. Ni wazi alikuwa ameshaoneshwa zile picha, nikajisikia vibaya sana. Alitoka nje mama na kuja na supu ya ng'ombe akawa amenipa, nikala, nikamaliza. Pumzika, alisema mama, kisha kama ametoka. Kaka aliingia na kukaa karibu yangu huku nikiwa nalia sana. My princess. Naam kaka. Acha kulia tuongee. Kaka aliniambia kwa sauti ya upole sana. Hata mimi sielewi kaka, yule sio mimi, nimeeditiwa tu. Na kuamini kipenzi. Kweli kaka? Ndio. Nilimkumbatia kaka kwa tabasamu la machozi akasema, niambie mdogo wangu, unataka kitu chochote kile kwa sasa? Ndio kaka. Ninachotaka sasa hivi ni kuongea na kaka Ailan, maana nimemiss sana. Sawa. Kaka alichukua simu yake na kumpigia kaka Ailan. Alipokea. Hello bro. Niambie mdogo wangu. Ni Sabrina. Takumisi bana. Ah, hebu mpe simu. Hello kaka. Nilimuita huku nikiwa naanza kulia kwa kwikwi. Ah, my princess, nisikilize. Naelewa unachopitia mdogo wangu. Kwanza acha kulia. Kaka Ailan alivyokuwa ameongea hivyo mimi nikawa nimeshangaa. Nikamwangalia kaka Dylan kwa mshangao sana. Baby, nipo njiani nakuja mdogo wangu. Nimeshagundua kuwa zile piki zilieditiwa. Aliongea kaka, nikabaki mdomo wazi. Nipo njiani mamie. Kaka aliongea na kukata simu. Ilibidi nimuulize kaka Dylan. Kumbe kaka Ailan anajua? Ndio Sabrina, anajua, baba alishamwambia. Japo hakuamini kama mimi tu. Nilitabasamu. Nawapenda sana kaka zangu. Tunakupenda pia princess, alijibu kaka na kunikumbatia. Mara tukawa tumesikia mungurumo wa gari nje, tukawa tumejua kaka kafika. Tulitoka na kweli alikuwa ni yeye. Nilivyokuwa nimemuona tu nikawa nimemkimbilia na kumkumbatia huku nikianza kulia tena. Basi mama usilie. Nimefika, kila kitu kitakaa sawa mami, sawa? Sawa kakaangu, karibu. Asante love. Bro, karibu nyumbani bwana. Ah, asante dogo. Kaka aliingia ndani huko kama nipakata, baba na mama walikuja kutoka chumbani. Nikasimama nikarudi chumbani kwangu. Sijui alikuwa ameongea nini, mara nikaitwa. Kaka Dia aliniita. Kaka, kuna usalama kweli? Nikamuuliza kaka kwa wasiwasi. Kaka alinijibu, kaka Airan na kaka Dylan wakiungana kwa ajili yako, kitu gani kitaharibika kwani? Akaniuliza kaka. Mimi nilicheka tu na kuanza kuelekea sebuleni. Tukafika, mimi nikiwa nimeangalia chini tu.
Sabrina mwanangu, baba aliita. Nilishangaa maana alikuwa ameniita kwa upole sana kama hakuna kitu vile. Nisamee mwanangu mama eh. Aliongea kwa huzuni, nikawa nimeshangaa. Nikamwangalia kaka Ilan, alitabasamu tu. Nikamwangalia pia kaka Ilan, alitabasamu na kunikonyeza, nikacheka. Ilibidi sasa nimuulize baba, kwa nini baba? Ndio mwanangu, nastahili kuomba msamaha maana nimekukosea. Hapana baba, usiseme hivyo. Acha niseme mwanangu, maana nilikuwa nimekujaji tu bila hata kuchunguza. Nilikuadhibu kwa kosa la kusingiziwa tu, najisikia vibaya sana binti yangu. Baba aliongea kwa uchungu sana. Nikamsogelea, nikakaa pembeni yake, nikawa nimemshika mikono na kumwambia, baba usiseme hivyo kwa sababu hata kama mimi ningelikuwa ndo wewe, ningefanya hivyo hivyo kwa sababu yule anaonekana kabisa kwamba ni mimi. Na wewe unahangaika sana ili mimi nisome baba. Sikulaumu babangu, nimekusamehe. Asante my princess, akaongea baba na kunikumbatia. Nyumbani jina princess ni jina ndugu zangu kuanzia mama, baba mpaka na kaka zangu walikuwa wanapenda sana kulitumia kwenye kuniita. Sijui kwa vile wa kike nilikuwa niko peke yangu hata sielewi. Mama akasema, mwanangu nisamehe sana kwa kukutenga kipindi ambacho ulikuwa unanihitaji sana. Usijali mami, naelewa na mlifanya vile ili kuonesha nilichokuwa nimefanya sio sawa. Na mlifanya kwa sababu mnanipenda na mnapenda mimi nifanikiwe maishani na sio kuharibikiwa. Mama alitabasamu na kusema, najivunia wewe mwanangu, una akili sana. Nilimkumbatia mama huku nikiwa nimerudi tena katika hali yangu ya furaha sana. Kaka Iran akawa amesema, jamani nina habari nzuri. Habari gani hiyo? Alikuwa ameuliza baba, kaka amejibu, jiandae kuitwa babu dadi. Wow. Tulifurahi mno, mama alicheza mpaka ngoma za kikwao huko. Basi ilikuwa ni furaha tu siku hiyo. Mpe wifi yangu hongera zake nyingi sana kaka. Nikamwambia kwa furaha sana nikiwa namsindikiza kwenye gari. Usijali mami, nitamwambia. Sawa kaka, hatimaye nitaitwa anti na mimi. Kaka alicheka tu na kuondoka zake. Siku zilienda msikilizaji. Siku moja nikiwa nimekaa zangu sebuleni naangalia TV, mama alikuwa amekuja na kusema, mwanangu nimeongea na wifi yako kasema siku hizi chache zilizobaki wewe kwenda shule, hebu nenda kwake ukae naye kakumisi sana. Nikawa nimefurahi sana maana mimi nilikuwa nimemisi pia wifi yangu. Nilijiandaa nikamaliza, mama akamesema, kaka yako yupo njiani, subiri aje akupeleke na gari lake. Hapana mama, nipe nauli tu. Nisimsumbue kaka maana naye pia atakuwa na mambo yake mengi tu ya kufanya. Nilikataa bila hata kujua kwamba kumbe ndio kitu kinachokwenda kuyaharibu maisha yangu na kusababisha matatizo makubwa sana ambayo sikuwahi kuyafikiria katika maisha yangu yote. Mama alinipa pesa ya nauli. Nikusindikize mwanangu? Hapana mama, acha ujisha mamangu, tulia tu. Nilikuwa nimeongea na kumkumbatia, nikawa nimeanza safari ya kwenda kwa wifi. Nilivyokuwa nimesimama kusubiria taksi, mara kuna gari aina ya Noah ikawa imekuja na kusimama pembeni yangu. Nilinyanyua begi langu nikawa nimesogea pembeni ili lipite. Cha ajabu walikuwa wametoka wanaume wanne wamevalia maski usoni, wakawa wamekuja mbele yangu na kutaka kunikamata. Nilianza kurudi nyuma. Huku nikiwa natetemeka sana, nikawa nimegeuka ili nikimbie, lakini ile nageuka tu nikawa nimekutana na wengine wawili, yani walikuwa wamenizunguka, nimewekwa mtu kati. Nilianza kulia huku nikiwa napiga magoti, jamani naombeni niacheni. Mimi babangu ana pesa sana, atawapa zozote zile mnazokuwa mnazitaka, ila tafadhali msinidhuru. Nililia sana huku nikiwa naomba, ila majambazi walinicheka sana na kusema, kwa usalama wako funga hilo bakuli lako, la sivyo tunakupasua ubongo wako. Mmoja alikuwa ameongea huku akiwa ananiwekea bastola kichwani. Nilikaa kimya huku nikiwa nimetoa macho na kutetemeka hatari. Nilikuwa nalia bila hata sauti na kujisemea kimoyomoyo, Mungu nisaidie. Wale majambazi walininyanyua na kuniweka kwenye gari kisha lika limeondoka kwa kasi sana. Njiani nilipishana gari ya kaka Dylan, nikawa nalia kwa sauti ya kwiki tu za kilio. Nikaita kaka, ila nikatulizwa na kofi moja la shavuni. Nilitulia na kaka hakuniona maana vioo vilikuwa vimepandishwa na ilikuwa ni tinted. Gari likawa limeenda mpaka porini kwenye jumba moja hivi kuukuu bovu. Nikashushwa na kuingizwa ndani humo, nikawa nimesikia mmoja akiwa anaita kwa sauti, mkuu, kazi imekamilika, mtu wako huyo hapa. Kazi nzuri sana. Nikawa nimesikia sauti ambayo sio ngeni masikioni mwangu, ikiwa inatokea katika chumba kimoja kati ya vyumba sita vilivyomo humo ndani. Mara mlango wa chumba hilo kama umefunguliwa nyie, macho yalinitoka, nilikuwa nimepigwa na mshangao wa haja. Sikuamini macho yangu kwamba mtu niliyekuwa namuona mbele yangu ndo kaniteka. Sikuamini macho yangu kumuona mwanaume niliyekuwa nimetokea kumpenda kwa dhati, nikajikuta nikiwa nalitaja jina lake kwa sauti ya chini sana huku machozi yakinitoka. Hakim?
Sikuamini jamani, Hakimu kweli ndo tabia yake, kumbe ni jambazi. Kim akiwa anatabasamu akasema, "Asema leo unalia nini sasa?" Nikamwambia Kim, kwa nini umeniteka? Hivi watu walionitumia waniteke wangenidhuru, je wewe ungefaidika na nini labda? Na kuuliza wewe mshenzi Kim, kumbe wewe ni jambazi mpuzi wewe. Nikamwambia huku nikiwa nalia sana. Alicheka akasema, "Oh, kumbe hawajakuzuru. Basi shukuru kwa hilo, ila mimi sio jambazi baby. Nataka tu nikupe." Niliogopa nikamuuliza, unipe nini? Akasema, nikupe kitu roho yako inapenda baby. Wewe si unapenda sana kutiwa, sasa wacha mimi nikufurahishe. Alikuwa ameongea huku akiwa anaanza kunisogelea. Niliogopa, nikaanza kurudi nyuma kwa wasiwasi sana. Ila sikufika mbali maana nilikuwa nahisi kwamba nimekwama kifuani kwa mtu. Niligeuka haraka sana nikawa nimekutana na uso kwa uso na jambazi mmoja hivi. Nikakimbia, ili nataka tu kukimbia pembeni, nikawa nimekutana na mwingine. Niliangalia alikuwa amenizunguka. Kim alicheka sana jamani, nikaogopa. Kim akanisogelea kwa kitabasamu kwa dharau. Alivyokuwa amenifikia alinizaba kibao cha shavuni mpaka nikaona wazungu. Akasema, wewe ni mwanamke sasa, basi kama unajiamini nirudi tena kusikia sauti yako nitakuharibu. Aliongea kwa hasira sana akiwa amekaza meno. Nyie, nilia kimya kimya nikapiga magoti huku nikiwa namwambia, Kim please nisamee, zile picha wametengeneza tu, yule sio mimi. Niamini, naomba usinizuru. Mimi siwezi kabisa kutembea na mtu akanifanya kichakani. Kim, niamini tafadhali. Kim alichuchumaa karibu yangu na kunishika mashavu ya kidole kama ya minya kwa hasira sana, kisha akasema kwa hasira kweli kweli, hivyo mwanamke, unajua kwamba ni mzuri sana, lakini kwa nini ni malaya? Au ndio unatumia urembo wako vibaya mbwa wewe? Sasa si unapenda sana kutiwa? Acha basi upewe kitu roho inapenda. Kim alisema huku akiwa anasimama, kisha akamwambia mmoja kati ya majambazi wale, nyie mnasubiri nini hapa? Aliongea huku akiwa amekunja uso kwa hasira. Niliogopa sana huku nikiwa nalia, nikasema, tafadhali Kim nisikilize, nisamee tafadhali. Nilimsogelea huku nikiwa namuomba msamaha. Ile namfikia kama amenipa kingine kibao cha uso, mimi hapo nishakuwa mwekundu. Alinisukumia kwa wale majambazi kisha kama amegeuka nyuma na kutugeuzia mgongo. Kim, no, Kim tafadhali. Nilia sana, wale majambazi walinipeleka mpaka katika chumba kimoja hivi, kulikuwa na kitanda kikubwa tu. Wakanilaza pale huku nikiwa najaribu kujinasua kwao. Ila walinizidi nguvu kama nifunga kamba kitandani, mkono mmoja kwenye pembe moja ya kitanda na mwingine kwenye pembe nyingine. Na miguu ilikuwa imenifunga hivyo hivyo kwa kunitanua mmoja huku mwingine kule. Nilia sana huku nikiwa naomba kwamba wasinizuru. Mmoja kama nisogelea na kusema, una bahati sana ya malaya, bosi alikuwa ametukataza tusikuguse, la sivyo ungekuwa mke wetu sisi sote hapa. Nilikuwa nimeshangaa. Kim kawakataza wasiniguse. Mara wale majambazi wakawa wametoka na kuniacha vile vile wakiwa wamenifungia tu pale kitandani. Mara kama ingia Kim na kufunga mlango kwa ndani. Alianza kunisogelea. Nilikuwa nimeanza kutetemeka, nikasema, Kim, kwa nini unanifanyia hivi? Kwani kama nafanya hiyo malaya si nafanya mimi tu, kwani wewe inakuhusu nini? Mimi nani yako mpaka umie kisa tunafanya umalaya mpaka eti kupelekea kuanza kuniteka na kutaka kunidhuru? Kim alicheka sana na kunisogelea, akaniambia sikioni kisha akasema, we mbwa, nani kakwambia mimi nimekuleta huku kwa sababu wewe umelala na hao paka wenzio? He, asa kama hiyo sio sababu basi sababu ni nini? Kim akacheka na kusema, oh, unasahau haraka sana maskini jamani. Mimi nilishangaa. Kwani nimekosea nini mpaka kunifikisha hapa? Oh, hujui ulichonikosea sio? Ndio sijui. Basi ngoja nikujuze. Hivyo wewe ndio uliyekuwa umeniambia mimi kwamba sina hadhi ya kuwa na wewe kwa sababu wanaume warembo hawanaga nguvu za kiume, si wewe? Na nilikwambia hayo yote utalipia kila ulichokuwa umefanya na final ukaniita kwamba mimi ni shoga, hanisi, mwanamke mwenzio sio? Sasa leo nataka nikuoneshe kwamba mimi ni mwanaume au mwanamke mwenzio. Nyie, nilikumbuka siku ambayo nilikuwa nimemwambia maneno hayo, nilijuta sana, nikasema huku nikiwa nalia, hapana Kim, nilikuwa tu nakutania tu kweli vile, nisamee tu babangu, nakuomba sana. Nikalia sana, lakini Kim ndo kwanza akaanza kutoa nguo zake. Alivua nguo zote na kubaki kama alivyozaliwa, kisha akanisogelea. Alikuwa na mkasi mkononi kama ameanza kuchana gauni langu kwa fujo. Nilikuwa nalia sana, nikamwambia Kim, naomba niache, utaniumiza tafadhali. Kim alicheka na kusema, ama bwana zako ambao ndo wanaume wasikuumize nije nikuumize mimi? Mwanamke mwenzio kweli? Hapana Kim, sio hivyo, mimi sijawahi mwenzio, utaniumiza eti basi nifungue hata hizi kamba basi naumia.
Nyie, Kimu alinizaba kibao kingine, yani alikuwa ni kama mnyama hana huruma hata kidogo. Alinivua nguo zote na kuniacha mtupu. Nikalia sana nikiwa nasema, Kim, kwa nini lakini unanidhalilisha, lakini kwa nini? Aliniacha uchi kabisa. Niliumia sana lakini nikamwomba asinibake mpaka nikachoka. Ilibidi sasa nikae kimya tu huku machozi yakiwa yananitoka bila hata sauti. Kim alipanda juu yangu bila hata kujali, akawa ameanza kutegesha dudu lake kwenye kitumbua changu na alikuwa ameanza kuingiza lakini ikawa imegoma. Alijaribu tena ikagoma. Hapo nilikuwa nimefumba macho tu kwa machozi yakawa yananitoka. Kim aliingiza mikono yake chini ya mwili wangu, yani akawa kama ananikumbatia hivi. Kisha alijikandamiza kwangu kwa nguvu sana. Msikilizaji, kumbuka hapo nilikuwa sijawahi kuingiliwa na mwanaume yeyote yule. Nilipiga kelele kwa uchungu sana, lakini Kim hakujali, akaendelea kunibaka tu mpaka alimaliza. Akawa ameganda juu yangu. Kwa sekunde kadhaa alikuwa ananiangalia sehemu zangu za siri alipokuwa kachomoa dudu lake. Huku mimi nikiwa nalia tu bila sauti, maumivu yalikuwa ni makali mno. Na ile dudu lake kubwa kama la kurogwa lo. Aliniangalia, macho alimtoka baada ya kuona damu, ni kama alikuwa amezinduka hivi. Aliniangalia kwa mshangao huku machozi yakiwa yanadondoka. Akasema kwa mshangao sana, Sabrina, kumbe ulivyoniambia hujawahi ulikuwa unamaanisha? Sikumjibu kitu, nikabaki kimya tu nimeangalia pembeni huku machozi yakiwa yananitoka kama mvua. Alinifungua kamba, nikajiinua kwa maumivu niliyokuwa nayo. Nilishindwa kujikaza, nililia sana. Kwanza maumivu ya kuingiliwa kwa mara ya kwanza, pili maumivu ya kubakwa, nililia. Nililia jamani, niacheni tu. Kim alisogea pembeni na kuja na kijimfuko hivi akawa amenipa akisema kwamba hii ni nguo mpya, chukua uvae. Aliniambia kwa wasiwasi sana huku akiwa ni kama anaona anaogopa hivi. Ni dhahiri kabisa alikuwa hajui kama mimi ni bikira. Alikaa chini, machozi yakamtoka huku akiwa anatetemeka. Nilitamani kuikataa ile nguo. Ila ningevaa nini sasa? Na yangu alikuwa ameshaichana chana. Ilibidi niichukue tu. Nilimchukia sana Kim. Niliona kabisa ni adui yangu kuliko hata shetani. Nilivaa lile gauni nikamsogelea Kim kwa sauti ya kuiki nikamwambia, nakuchukia sana Kim, wewe ni zaidi ya ibilisi kwangu. Kim alikuwa analia tu kwa akiwa amekaa chini kashika kichwa. Nikaondoka, ila cha ajabu wale watu sikuwaona, ni wazi kabisa alikuwa ameshawalipa. Wakamalizana wakaondoka zao. Niliondoka kwa kuchechemea nikiwa sijui nianzie wapi, maana kuna kipolipoli tu hivi. Nikatembea kwa shida kweli kweli, nikawa nimefika sehemu nilijikwaa, nikaangukia goti, nikawa nimechubuka. Maumivu yalizidi mara tatu yake. Nililia sana, mara nikawa nimehisi kama mungurumo wa gari sehemu. Nilisikiliza kwa umakini, nikawa nimesikia ni kama inatokea upande wa kushoto, nikasimama na kuanza kuifuata. Mara nikasikia Sabrina, ilikuwa ni sauti ya Kim, alikuwa akinifuata hivi. Aliniona na kuanza kuja usawa wangu. Nilianza kukimbia kwa shida nikiwa naelekea usawa ule mungurumo wa gari ulipokuwa unatokea. Nilikimbia mbele huku Kim akiwa nyuma yangu, alikuwa ananikimbiza, nashukuru kwamba alikuwa mbali. Nilifika usawa wa gari lile, lilikuwa ni gari zuri la kifahari sana. Lilikuwa limesimama ila lilikuwa limewaka. Nikaenda mpaka usawa wa dereva, nikawa nimemwona alikuwa ni mbaba mmoja hivi, mtu mzima japo si sana. Baba, nisaidie tafadhali, nilimwambia yule baba huku nikiwa nimefunga mikono ishara ya kumuomba. Wewe binti una nini? Baba nisaidie, yule mkaka anataka kuniua. Nilimwambia nikimuonesha alikuwa anatokea Kim, alikuwa anakaribia kufika, nikawa nimemsikia kitu. Sabrina, nisikilize. Nilikimbia nikawa nimefungua mlango wa nyuma wa gari na kuingia. Nilishukuru maana yule baba nimuelewa, aliondoa gari haraka sana. Niliangalia nyuma nikamwona Kim. Alikuwa akasimama huko akiwa na hema mno. Nilimshukuru Mungu niletea huyu baba kama msaada kwangu. Tulivyokuwa kwa ndani ya gari nikawa nimeanza kulia, nililia sana. Yule baba akasema, binti yangu lia, ukimaliza unisimulie kinachokusibu mwanangu, sawa? Sawa baba. Nikalia sana, hatimaye nikanyamaza. Yule baba kauliza, upo sawa sasa? Ndio baba, at least. Ananiambia, binti yangu, nini ambacho kinaendelea na kwa nini yule kijana alitaka kuua? Kwanza nilishusha pumzi ndefu sana. Hata sijui nianzie wapi mzee wangu. Anzia popote tu. Aliongea yule baba huku akiwa anaendesha gari. Nilianza kumsimulia yule baba kila kitu, kuanzia manyanyaso ya kina Milha na Anita na Kim. Mpaka jake nishauri mimi niwakazie niache kuwa mpole, mpaka nikawa nimemtukana Kim kwamba hana nguvu za kiume. Na leo ndo kaniteka na kunibaka eti kisa tu nijue kwamba yeye ni mwanaume au ni mwanamke mwenzangu. Nilimaliza hivyo huku nikiwa nimeangua kilio kikali mno, nikasema amenitoa bikira yangu kunibaka. Nikalia sana. Pole sana binti yangu, lakini kwa nini ulimwambia kwamba ana nguvu za kiume? Akaniuliza yule baba, nikamwambia acha tu mzee wangu.
Nilikuwa nimeshindwa kujizuia. Kivipi mwanangu? Ilibidi nianze kumsimulia baba yule ilivyokuwa kuhusu kusingiziwa na picha za uchafu. Mpaka Kim kuja kunitukana mimi ni malaya na kashfa nyingi, kitendo ambacho kilinipandisha hasira mpaka nikapelekea kumwambia hayo. Pole sana binti yangu. Acha kwanza nikupeleke hospitali maana kubakwa sio kitu kizuri na ukizingatia ndio mara ya kwanza unaingiliwa. Asante sana babangu, nashukuru sana. Safari ikaendelea, yule mzee akiwa ananiuliza maswali kama familia yako iko wapi, unaishi na nani, maswali mengine tu kama hayo, nikawa nimemjibu vizuri tu. Hatimaye tukafika hospitali tukapokelewa, nilifanywa vipimo ila nilikuwa sawa tu. Nilisafishwa na kupewa dawa za kukata maumivu yale. Nikamshukuru sana yule baba alikuwa amejitolea kunisaidia bila hata kunijua. Akasema, unaonaje tukienda kwenu uwaambie kuhusu hili na tukashtaki polisi yule kijana akamatwe? Hapana baba. Acha tunasintomwambia mtu yoyote kuhusu hili, itabaki tu kwa ni siri yangu. Yule baba akashangaa sana. Kwa nini mwanangu? Acha tu baba, ila nakushukuru sana. Usijali, usijali mwanangu. Yule baba akanipatia pesa ya nauli ili nifike nyumbani. Kwa hiyo nikachukua usafiri mpaka nyumbani. Nilikuwa natembea taratibu sana huku nikiwa nahisi homa kali mno. Nilikuwa natamani kulia, ila nikajikaza kwa sababu sikutaka mtu yoyote yule ajue, hasa mama yangu, maana hatakuwa na amani, ataumia sana pamoja na kakaangu kipenzi. Nikaingia zangu nyumbani, nilikuta walikuwa wanapata chakula cha jioni kaka, mama na baba. Walivyoniona walishangaa sana. Sabrina, mbona umerudi vipi? Ulifika nyumbani kwa kakako? Eh? Hapana mama, sijafika. Sasa kwa nini umerudi, upo sawa? Aliniuliza mama na kunifuata pale mlangoni. Hapana mama, sipo sawa. Shida ni kipenzi? Aliniuliza kakaangu ambaye alikuwa pia anakuja usawa wangu. Baba pia alinifuata. Ilinibidi nidanganye pale pale, nikamwambia kwamba nilipokuwa stendi nilikuwa nimejisikia kizunguzungu, nikawa nimezimia, nikajikuta hospitali. Kulikuwa kuna baba mtu mzima hivi aliyekuwa amenisaidia, akalipa gharama zote za hospitali. Nilivyokuwa nimekaa sawa, ndo daktari kama ameniambia kwamba nisiende umbali mrefu, ndo maana nimeamua tu kurudi nyumbani. Da, pole sana mwanangu. Mama alinikumbatia huku akiwa anaanza kulia, kaka pia naye alinikumbatia na baba pia walinipa pole. Nilishukuru maana maswali yakuwa mengi sana, nikawa nimeingia chumbani huku moyo ukiwa unaniuma sana. Nilifika chumbani nikajifungia, nililia sana. Nilienda bafuni kaoga huku nikiwa nalia, maana niliona kabisa kwamba sina thamani tena. Nilijihisi mchafu mno, maana doa la kubakwa waga ni baya sana. Mlango wangu uligongwa, nikawa nimefungua, alikuwa ni kaka Dailani. Mami vipi, mbona hujikula? Ah, nakuja kaka, nilikuwa naoga. Sawa twende. Nikaenda mpaka sebuleni, nilikuwa sina raha kabisa, hata huko kula kwenyewe nilikuwa sitaki. Nilijikaza tu kula. Wasisi chochote kile, nikawa nimeanza kula pale sebuleni. Baba kama amesema, Sabrina mama. Abe baba. Leo tulikuwa tumeenda familia nzima mpaka shuleni kwenu kwa mkuu wa shule, tukawa tumemgombeza sana kwa sababu ya kukukosesha kufanya mitihani yako bila wao kufanya uchunguzi wa kina. Oh, kweli baba? Ndio mwanangu. Na watakupa mitihani yote uifanye. Sawa dadi, asante. Kaka akauliza, Sabrina mama. Abe kaka. Mbona kama upo sawa? Ndio kaka, sipo sawa. Najihisi homa. Turudi hospitali? Hapana kaka, yule baba alishanipeleka na nitakuwa sawa tu maana nimeshapewa dawa. Kweli? Ndio kaka. Okay. Nikamaliza kula, nikaenda zangu kulala. Wiki ilipita, lakini mimi hali yangu haikuwa nzuri, nilikuwa naumwaumwa tu. Sikuweza hata kwenda shule na sikupenda kwenda kwa sababu nilikuwa sihitaji hata kuona uso wa Kim. Kila nilipokuwa nikiambiwa twende hospitali nilikuwa nakataa, hata sijui kwa nini. Siku zikazidi kwenda, hatimaye wiki tatu zikapita. Nilikuwa nimeshakaa sawa. Siku moja ilikuwa ni asubuhi, nikiwa zangu sebuleni na familia yangu na waaga, maana nilikuwa narudi zangu shule. Nilivyokuwa namkumbatia mama yangu, mara ghafla nikawa nimesikia kichefuchefu, nilikimbia mpaka nje nikatapika sana. Walitoka nje wote, nilikuwa naendelea tu kutapika tu na hatimaye nikawa nimemaliza. Kaka kama amenipa maji kisha nikapitisha mdomoni, mengine nikawa nimejimwagia usoni. Mama aliniangalia na kusema, Sabrina. Abe mama. Leo kubali kataa, lazima tuende hospitali. Sawa mama. Nilikubali bila hata kufikiria mara mbili mbili. Mama na kaka kama nipeleka hospitali huku baba akiwa amebaki nyumbani. Tulifika nikafanyia vipimo. Mara majibu yakaja. Sabrina, hongera sana, wewe ni mjamzito. He? Nyie. Sikuamini, nikapigwa na butwa nikasema no doctor. Mimi sina mimba. Nikaongea huku machozi yakiwa yananitoka. Ile namalizia tu kuongea nikawa nimepokea kibao kikali cha shavu kutoka mamangu aliyekuwa na hasira kweli kweli. Mama nisikilize. Sio kama unavyofikiria mama, nisikilize.
Kelele mbwa mkubwa wewe. Aibu gani? Yani pamoja na kukusomesha kote mshenzi wewe ndo unaishia kutuzalilisha tu hivi? Hapana mama, nisikilize. Sina cha kukusikiliza mpuzi wewe. Eti namwambia dokta mimi sina mimba. Mama hapa aliongea kambana pua yake. Dokta mimi sina mimba. Mama nisikilize. Sina cha kukusikiliza binti. Nahitaji jibu swali langu. Wewe ni bikra au sio bikra? Mama nisikilize kwanza. We mbwa, nimekwambia sihitaji kusikia chochote kile kutoka kwako, nijibu. Sawa mama. Nitakujibu ila nisikilize kwanza. Nikueleze jinsi ilivyokuwa. Mpuzi mmoja wewe. Yaani mambo kama chafu ukiyafanya huko ndo unataka unisimulie mimi? Huna hata chembe aibu. Jamani nikalia sana nikisema kwamba mnisikilize japo kwa uchache tu mamangu. We mbwa, nimekwambia jibu swali, we ni bikra au sio bikra? Nikamjibu huku nikiwa nalia na kutetemeka, sio bikra mama, lakini kelele mshenzi mmoja wewe. Alafu nataka kukataa kwamba una mimba? Mama, nisikilize tafadhali. Kelele mshenzi wewe, kuanzia leo mimi sio mama yako. Ka nyie. Nilitoa machozi yakawa yananitoka mara tatu yake. Nikamfuata kaka, maana yeye huwaga ananielewaga sana. Kaka tafadhali mwambie mama kwamba mimi anisikilize kaka, sio kama mnavyofikiria kakaangu. Nyie, cha kushangaza kaka alinisukuma nikaangukia huko na kusema, mama, mimi sina ujasiri wa kuendelea kumwangalia huyo mtu hapa. Twende nyumbani, la sivyo nitamharibu hapa. Ka jamani, yani mpaka kakaangu naye pia ananigeuka. Mtu aliyekuwa ananielewa kuliko wote leo hii. Ka jamani. Nilibaki tu nikiwa natoa machozi na huku watu wakiwa wananishangaa. Waliingia kwenye gari, nikaingia pia. Njiani kila mtu alikuwa kimya, mimi nilikuwa nalia tu kwa kwikwi na hata sitoi sauti. Tulifika nyumbani, mama alienda mpaka sebleni kama amejitupa kwenye kochi. Kaka pia alitoka kwenye gari na kuingia sebleni huku akiwa amekasirika mno. Nikashuka pia huku nikiwa na hofu sana, maana babangu namjua anapiga bila huruma. Niliingia nikamkuta baba akiwa anawashangaa tu mama na kaka, ni kama vile alikuwa haelewelewi. Ilibidi baba aulize sasa, jamani kuna nini kinaendelea huko, mbona sielewi? Muulize huyo mbwa wako hapo. Mama aliongea kwa hasira sana, baba akawa ameniangalia. Nilinama chini tu nikiwa nalia. Sabrina mama. Naam baba. Kuna nini mwanangu? Baba ni kwamba, lakini kabla sijaongea chochote kile kaka alidakia. Mimi nitakueleza baba, alisema kaka. Kuna nini? Baba kauliza. Huyu binti yako katufanya sisi twende shuleni kwao kufanya fujo kule kisa yeye kasingiziwa. Kumbe tulikuwa tumekosea sana ese. Tulijidanganya baba. Unamaanisha nini Dailan? Baba kama ameuliza kwa mshangao sana. Kaka akasema, bado tujamaliza baba. Yaani baada ya kutufanya si wajinga kwenda kufanya fujo huko shuleni, akaona haitoshi na kuamua kutuletea sisi drama kwamba anaumwa sana. Unajua anaumwa nini we baba? Anaumwa mimba baba, mwanao mjamzito huyo. What? Ilisikika sauti mlangoni, sisi sote tukawa tumeangalia, alikuwa ni kaka Iran. Aliyekuwa kaja na mkewe. Kaka Iran alikuwa ameingia huko akiwa ananiangalia kwa mshangao. Mimi nilikuwa nalia tu. Kaka, nisikilize basi wewe. Nimwambia hivyo kaka huku nikiwa nalia. Ila kaka naye pia alinichapa kofi la shavuni huku akiwa amekunja uso mpaka naogopa. Mama alikuwa analia tu. Baba kusema kitu akawa ameingia chumbani kwangu na kutoka na begi langu kubwa hivi la nguo na kusema, kuanzia leo hii sitaki kukuona kwangu. Nenda kwa baba mwenye huo ujauzito, sikutaki tena kwangu. Baba unanifukuza? Kaka, mama, jamani, mimi nitaenda wapi sasa? Nenda kwa baba mtoto wako. Aliongea kaka Irani, alikuwa kachukia mno. Nikamuita, mama, we mshenzi, nimeshakwambia mimi sio mama wako. Kwa nini uelewi? Dah, senyewe. Nilia sana. Nilipiga magoti japo wanisikilize tu, ila waligoma kabisa, kila mtu alikuwa amenipa mgongo tu. Sikuwa naona, nikanyanyuka. Nikashika begi langu kisha kwa sauti ya kwikwi nikasema, mama, baba, kaka zangu, familia yangu, leo hii mnanitenga bila kujua chanzo cha ujauzito ni nini. Leo mnanikataa mimi sio mmoja ya familia kisa tu kiumbe kisichokuwa na hatia. Sawa, mnanifukuza. Lakini angalau basi mngenifukuza mkiwa mnajua chanzo cha hii mimba, ila hamkutaka kunisikiliza. Mnanitupa katika wakati mgumu ambao ninawahitaji zaidi katika maisha yangu. Nawashukuru sana. Mimi naondoka, ila siku mkija kugundua ukweli msije mkanifuata. Maisha mema. Niliongea kwa uchungu sana, nikawa nimeshika begi langu nikaondoka. Nilivyokuwa nimefika nje ya geti, nilisikia wifi yangu akaniita, wifi. Niligeuka nikamwangalia, alikuwa yuko peke yake kwa machozi akiwa anamtoka. Akaniambia, Maiwi, mimi niko upande wako kipenzi. Alisema wifi yangu mke wa kaka Island. Nilimkumbatia huko nikiwa nalia, maana niliumia mno. Mtu baki yuko upande wangu, ila ndugu zangu wa damu kabisa wataki hata kuniona.
Asante mami. Wifi yangu alifungua pochi yake na kunipa kama 300,000 hivi kisha akasema, hii itakusaidia mdogo wangu. Nikamshukuru sana wifi yangu, alikuwa amenipa namba zake za simu akasema, ukiona shida yote nitafute sawa. Sawa wifi. Alirudi zake ndani. Niliondoka, ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni. Nilitembea mpaka kwenye kanjia fulani hivi. Kalikuwa hakapiti watu mara mara nyingi. Nilipita na begi langu pale, mara nikawa nimehisi kama kuna watu nyuma yangu hivi. Nilivyogeuka niliogopa sana baada ya kuwaona majambazi wakiwa wananifuata. Nilianza kuongeza mwendo, lakini majambazi wale waliniwahi na kunishika mkono, wakaninyang'anya begi langu, kisha wakanisukuma nikadondokea miguuni mwa mtu. Niliinua macho yangu kumwangalia ni mtu gani yule alikuwa amedondokea miguuni mwake. Niliinua kuona uso nilivyokuwa nimemuona, nikajikuta nikiwa na achia tabasamu na kujisemea mwenyewe, oh, asante Mungu. Alikuwa ni yule baba aliyekuwa ameniokoa kutoka kwa Kim kule polini na kunipeleka hospitali mpaka kunipa nauli. Jamani, nilishukuru sana. Niligeuka nyuma ila sikuwaona wale majambazi wala sikuona begi langu. Nilianza kulia. Yule baba akaniona kuniambia, mwanangu, we tena vipi tena binti yangu? Mbona kama vile matatizo sana? Na kuhusu begi, acha kulia maana haitosaidia chochote kile. Acha tu babangu. Yaani naumia sana, naumia mimi. Ndio mwanangu, naelewa. Aliongea baba ananionea huruma kweli kweli. Alinishika na kunipeleka kwenye gari, tulipanda. Mimi nikiwa nalia tu. Haya mwanangu, niambie kuna tatizo gani tena? Ilinibidi nimsimulie maana ni baraka za Mungu kwa alikuwa ameniletea yule baba mwema wakati nikiwa namhitaji. Nikamsimulia, hatimaye nikawa nimemaliza, ila nikiwa nalia sana. Da, pole sana mwanangu. Ila mimi nina wazo. Wazo gani hilo baba? Mimi naona nikupeleke nyumbani kwenu mimi mwenyewe na nikasimulia kila kitu. Nikawa nimemwambia babangu, aisee, kuliko kunirudisha nyumbani ni bora tu unitelemshe kwenye gari lako nihangaike tu mtaani. Walinifukuza kama mbwa, walikataa kabisa kunisikiliza. Walinikana mimi tena sio mmoja wa familia yao. Alafu babu nataka mimi nirudi huko tena. Aisee, hapana babangu, hapana. Bora tunishuke. Niliongea nikiwa nafungua mlango wa gari nikitaka kutoka, yule mzee akawa amenishika mkono na kusema, usiondoke binti yangu. Wewe ni kama mwanangu tu, sawa? Sawa baba. Ile baba akasema, utaishi kwangu sawa? Sawa baba, asante. Na samani kwa kupaniki vile tu, nina jazba sana bado sijapoa kabisa. Usijali mwanangu. Tulianza safari ya kwenda nyumbani kwake, hatimaye tulifika, likafunguliwa geti, gari ikawa imeingizwa. Akapaki mara pake na kushuka, na mimi pia nikawa nimeshuka nikiwa naangalia mjengo haswa. Nyumba ilikuwa kubwa kuliko hata ile ya kwetu. Wow, nilijikuta nikiwa nalopoka kwa sauti. Yule baba akageuka na kutabasamu kisha akasema, karibu sana mwanangu. Asante sana. Tuliingia mpaka sebuleni, nikabaki nikiwa naangalia tu ukubwa wa nyumba na uzuri wake. Ni ghorofa moja lakini ukubwa kweli kweli. Yaani ya kifahari haswa. Yule baba akiliita, mke wangu. Mazuena, mke wangu. Nikawa nimesikia sauti inaitikia ila sikujua ilikuwa inatokea wapi, maana mjumba mkubwa mno hata sielewi niende wapi, nimesimama tu. Baba akasema, kaa hapo mwanangu. Nikawa nimekaa kwa wasiwasi sana, maana sikuwa na kama huyo mama atanipokea. Alifika, nikageuka na kumwangalia. Nilijikuta nikiwa naguna tu, maana ni mtu mzima lakini ni mrembo mpaka basi. Shikamoo mama. Marhaba mwanangu, karibu. Kwanza nilitabasamu maana niliona kabisa kwamba ni mwanzo mzuri. Asante mama, nimekaribia. Baba kaulizia wanae, mama kamwambia kwamba hapo vyumbani tuko kwa wametulia. Oh sawa, waite waje hapa, wafahamiane na mwenzao hapa. Mama akauliza, kwa nini nani? Usijali mke wangu, waite kwanza au vivuruge wako hao, ili nimtambulishe mgeni mke wote hapa. Mama alitabasamu tu na kupanda ngazi kwenda chumbani. Nilikaa huku nikiwa naomba hao wanae wanipende ili tuishi kwa amani, maana wakinikataa mimi nitaenda wapi jamani? Mara nikawa nimesikia vishindo, nikageuka. Walikuwa ni wakike wawili waliokuwa wanafanana sana na wa kiume mmoja alionekanika kuwa ndo mkubwa. Walishuka, ila cha ajabu yule wa kiume alikuwa ni mzuri mno, akafanana sana na mama yake na baba yake kidogo. Sasa hawa mapacha hata sijui walikuwa wanafanana nani, semana sio wazuri hata kidogo, yani ni basi tu. Walifika nikasalimia, ila alikuwa ameitikia kama wataki hivi, japo yule mkaka alionyesha uchangamfu kidogo. Tulikaa, baba akaanza kuongea. Mke wangu binti anaitwa Sabrina. Sabrina huyu hapa ni mke wangu anaitwa Bi Salma, Na hawa ni wanangu. Huyu anaitwa Zuena na huyu hapa anaitwa Zulfa na huyu kaka yao anaitwa Zuberi. Jamani, huyu ni ndugu yenu anaitwa Sabrina. Kaka Zuberi akasema, karibu sana Sabrina, jisikie upo nyumbani. Asante kaka, nimefurahia sana kuwafahamu. Wale mapacha akina Zuena wala kunijibu chochote kile. Walikuwa wananiangalia tu, ila macho yao sikuyaelewa. Pia mama yao ndo kabisa ni kama alikuwa anajiuliza maswali kuhusu mimi. Baba ilibidi aanze kusimulia pale alipokuwa ameongea kila kitu kuhusu mimi kubakwa na akanisaidia, na nikawa nimeficha kusema nyumbani. Kumbe nilikuwa na mimba, nikawa nimefukuzwa mpaka kuja kukutana naye. Na mpaka sasa hana pa kwenda. Na ndo nikaona sio mbaya kama tutamstiri hapa. Mama aliguna kusema, mume wangu, nifuate chumbani mara moja. Niliogopa nikasema, Mungu wangu, nini hili tena? Wakaondoka, nikabaki sebuleni na wenzangu. Kaka Zuberi akasema, pole sana Sabrina kwa matatizo yaliyokukuta. Asante sana kaka, nimeshapoa. Dada yake Zilifa akamuuliza, kwani kaka unampa pole huyu, wewe una uhakika gani kama alivyoongea ni ya kweli? Zuena naye kadakia, ndo hapo sasa. Kaka akasema, lakini aliyesimulia sio Sabrina, ila ni baba yenu mzazi. Na akahakikisha kabisa kwa macho yake mawili. Zuena akasema huku akiwa anabinua mdomo, kwani wewe huyo babako ndo unamwamini sana ama? Kaka akauliza kwa kuchukia sana akiwa amesema, hivi nyie si tabia zenu mtaziacha lini labda? Hivi mnakielewa mnachokuwa mnakiongea ninyi? Babu we, usitubabaishe hapa. Jamani, nikajikuta nikiwa natoka na machozi maana naona kabisa vile msaada wangu unapotea. Yaani ndio kwanza nafika maneno haya hapa. Patakalika kweli hapa? Walioingia chumbani wakatoka, mama akasema kwa tabasamu, Sabrina mwanangu, njoo mama. Nikajikuta nikitabasamu nikaona oo, mama amekubali, acha tuishi. Na wengine watanikubali tu. Nikanyanyuka na kumfuata akasema, mwanangu, njoo nikakuonyesha chumba chako. Tulipanda ngazi mpaka kwenye chumba cha kawaida tu. Tulipokuwa tumeingia tu, ile mama kama amefunga mlango kwa ndani akanigeukia na kusema, we binti, hivi unanijua vizuri mimi ni nani? Nakuuliza malaya, unanijua vizuri? Hi? Yaani uende huko na mume wangu mkafanya uchafu wenu, mwisho mkapeana mimba, eti mwisho wa siku mnakuja kuniletea hapa kwangu, si ndio? He, jamani, nilipigwa na mshangao. Machozi yakaanza kunitoka huku nikiwa natikisa kichwa ishara ya kukataa. Nikasema, mama, mimi sio muhuni kiasi hicho. Mzee Mustafa namuona tu kama babangu. Alijitolea tu kunisaidia. Na pia siwezi kukosa haya kiasi hicho mamangu. Alichokiongea baba ni ukweli mtupu. Nikawa nimeongea huku nalia, roho ilikuwa inaniuma sana. Yule mama akasema, mshenzi mmoja hivi, nadhani hatujui jinsi ambavyo mali za mume wangu zinavyokuwa zinawatoa mate wengi sana vitoto kama ninyi, eh? Ndio ukaona kwamba umrubuni mume wangu mwisho wa siku upate urithi, sio? Sasa kwa taarifa yako binti, hapa hutapata hata kijiko. Aliongea yule mama akiwa anamaanisha kweli, alikuwa amekunja uso vibaya mno. Machozi yalinitoka, nikamwambia mama, ukweli ndio huo niliokuambia. Ila kama huniamini basi mimi nitaondoka. Maana sitaki kuwa chanzo cha ugomvi katika maisha ya mtu. Mimi nitaondoka tu mama. Yule mama kanizaba kofi la uso, akasema kwa hasira sana, wewe malaya wewe. Ole wako uondoke hapa. Hausigari aliacha kazi wanangu mimi hawakumpenda. Sasa basi wewe ndo ambaye utachukua nafasi yake, na ole wako umwambie. Na ole kumwambia wewe babako, sijui bwanako. Yaani ole wako nisikia tetesi wewe binti. Mimi naua binti, nitakumaliza. Akikuuliza sema kwamba unaishi vizuri bila shida yote, la sivyo umekwisha, changu doa mchafu wewe. Aliachia msonyo na kuondoka zake. Mimi nilibaki nalia tu, nikajikuta nikiwa nimesema, Kim, nakuchukia. Umekuwa chanzo cha matatizo yangu mimi. Umenitenganisha na familia yangu mimi. Umeniharibia maisha yangu, na kuchukia sana Kim. Hii dunia ni ndogo sana, na imani kwamba siku moja tutakutana tu tena. Na ahidi Kim, lazima nikuachie kovu la milele. Hiyo ni ahadi yangu mimi. Nilikuwa nimeongea nikiwa nalia sana. Basi nilikaa chumbani, chumba kilikuwa na bafu humo humo, nikaa nimeingia nikaoga, nikarudia gauni langu ambalo nilikuwa nimevaa, maana sikuwa na nyingine, begi langu lilikuwa limeshaibiwa. Mara mlango kwa umegongwa, nikasema nikaenda kufungua. Alikuwa ni kaka Zuberi. Oh, karibu sana. Asante Sabrina, mbona hutaki tujumuike? Ah kaka, nilikuwa naoga. Oh sawa, basi uje huku maana sio vyema kubaki peke yako muda mrefu, maana kutokana na matatizo yako unahitaji muda zaidi na watu ili upate angalau faraja. Sasa nimekuelewa, nitajitahidi. Okay, nakusubiri huko. Sawa kaka. Nilitikia kwa tabasamu maana niliona kabisa kaka Zuberi yeye ananijali.
Nilijisikia faraja angalau. Basi nikatoka mpaka sebuleni nikiwa mwenye wasiwasi sana. Nilimwona kaka amekaa peke yake na peruzi simu yake mwenyewe. Nikamfikia na kukaa karibu yake, alivyokuwa ameniona akasema, "Oh Sabrina, karibu dadangu." Asante kaka. Vipi kijacho wetu anasemaje? Kabla sijajibu tukawa tumesikia sauti ikitokea nyuma yetu. Kijacho wenu? Wewe na nani? Alikuwa ni mama. Nikaanza kuogopa. Kaka Zuberi akasema, "Mama, mbona kama vile umechukia? Kuna tatizo?" Ndio, tatizo lipo tena kubwa so. Tatizo gani tena mama? Kwani wewe ulioni? Unamaanisha nini mama? Tatizo ni wewe malaya, unaona mwanangu sasa umeshajimilikisha kabisa mpaka kijacho sijui kijusi. Eti wewe na kijacho wetu ajambo. Kijacho wako na nani? Mama alikuwa ameongea kwa kama amechukia kweli kweli kitendo cha mwanae kusema kijacho wetu. Kaka akamwambia mama, kwani hilo ni tatizo? Kaka aliuliza kwa mshangao sana. Mama akamwambia, kwani uliona dogo? Mpuzi wewe. Hana wewe malaya, nifuate huko. Nilinyanyuka nikaongozana naye mpaka jikoni. Kulikuwa na vyombo vichafu kama vya wiki nzima. Nilishangaa. Akasema, we malaya, hivi vyombo naingia chumbani nikitoka nisikute hata kijiko kichafu. Sawa mama, nilimwambia nikiwa nimeangalia chini tu. Akasema huku akiwa amebana pua yake, oh nyanya. Mimi mamako? Nakuuliza mimi mamako? Aliongea kwa kanivuta sikio. Alianza kunishushia kipigo. Akaona mikono haitoshi, akawa amechukua mwiko akaanza kunipiga sana. Maana mabinti zake wakawa wamekuja na kuanza kushangilia. Mnyoshe huyo mbwa mama akome kuvamia nyumba za watu. Atahama humu, atarudi mtaani alikotoka. Sasa hivi atabakwa mpaka masikioni. Kahaba mchafu. Bwana wese, nilijikuta nikiwa nalia kwa sauti kubwa mno, na sio kwa sababu eti ya kipigo, bali ni sababu ya yale yale ambayo nilikuwa naambiwa na mapacha wawili. Nikalia sana. Kaka alikuja na kumtoa mama kwangu akisema, hivi mama, kwani umekuwa na roho mbaya sana mamangu? Umekutwa na nini? Mbona uwagi hivyo? Kwani huyo binti amekosea nini mama? Huna hata huruma. Mtu unajua kabisa kwamba ni mjamzito, ila unachukua jukumu la kuanza kumpiga na mwiko mama. Tena hata bila huruma, kama vile hujawahi kuzaa, hujui uchungu wa mimba. Kaka aliongea huku machozi yakawa yanamtoka akasema, na nyie Zuena na Zelifa mnashangilia tu, ila kumbukeni na nyie ni wanawake kama Sabrina. Kilichomkuta yeye hajapenda na wala hajapanga, ila nyie mnafanya kama ndo kauli sasa kuanza kumsimanga mwenzenu, sawa. Ila na nyie tu kumbukeni kwamba kitu kimoja katika dunia hii, unapomfanyia mtu unyama, ipo siku itakurudia. Dada zangu, hujafa hujaumbika. Kaka aliongea kwa hisia sana mpaka machozi yakimtoka. Aliniona kuanza kutoka na mimi nje. Hapo sasa dada zake walikuwa hapo kimya tu, wanabinua tu midomo yao. Nilipokuwa nimefika mlangoni, mama akasema, Zuberi, kama ni mamako basi utamwacha Sabrina hapa aje aoshe vyombo hivyo. Alikuwa ameongea mama akiwa kachukia sana. Mimi nilikuwa nalia tu nikikumbuka kauli za wale mabinti, nikajikuta nikiwa nazidi kumchukia Kim. Kaka akasema, mama, ila kabla hajasema chochote kile nikamwambia kaka usijali, nipo sawa tu, acha nikavioshe. Lakini Sabrina, kaka please acha tu. Mimi napenda kazi na pia siwezi kuvumilia kuona vyombo vichafu ndani hata kwa bahati mbaya. Da, sawa basi nitakusaidia. Kaka aliongea, nikatabasamu huku machozi yakiwa yananitoka. Nilijikuta nimewamisi sana kaka zangu. Niliona upendo aliokuwa ananionyesha kaka Zuberi. Ni kama tu Island na kaka Dylan. Mama alisonya na kuondoka na binti zake. Kaka alikuwa amenisaidia kazi zote tukamaliza mpaka kupika chakula cha usiku. Baba karudi kutoka kazini. Nilishangaa mama ananichangamkia na kuonesha upendo dhidi yangu. Nikashangaa, jamani kuna watu ni wanafiki nyie. Basi maisha yakaendelea huku mateso kama kawaida, baba akiwepo na pendwa, akiwa hayupo na kuwa punda sasa. Siku moja nilikuwa nimeshafanya kazi zote hapo jikoni na kanga zangu samaki. Mama alikuja alipokuwa amefika karibu yangu akasema, hivyo binti, unanitafutia kesi ama? Yaani unataka nikuue ili nikafungwe, si ndio? Samahani mama. Nilimwambia huku nikiwa naanza kutetemeka, japo sikujua kosa langu ni lipi. Niliogopa kwa sababu alikuwa akisema tu hivyo, kifuatacho gani kipigo cha mbwa mwizi. Mama akasema, yaani nguo wanangu wametoa ufue umeacha nje kwa dharau, eti unakuja na jikoni kabisa kupika? Hapana mama. Niite bosi. Hapana bosi. Niliona niache chakula mezani ndio niende kufua kwa sababu baba anarudi kutoka kazini leo Jumapili, anarudi mapema, akija akute chakula tayari. Niliongea kwa unyenyekevu kweli kweli, wakati huo mimba ilikuwa imeanza kuonekanika.
Kitumbo kama cha miezi 5 hivi. Mama akasema, "Oh, unajikuta mother house si ndio? Yaani ratiba mume wangu mimi umeshajua si ndio? Asante, ngoja nikukomeshe." Alichukua mkono wangu wa kushoto na kuuweka kwenye kangeo cha mafuta aliyokuwa yakikaanga samaki. Nilipiga kelele za maumivu niliyokuwa nayasikia, nikajitoa na kutoka nikiwa nakimbia. Ila nilipokuwa nimefika tu kwenye mlango wa sebuleni, nikagongana na baba akiwa pamoja na kaka. Walishangaa nilivyokuwa nalia sana kwa maumivu makali, na kusema, "Baba, inatosha sasa. Nashukuru kwa msaada, nashukuru kwa yote, ila naomba niondoke sasa." Nilikuwa nimeongea huku nikiwa nalia sana mpaka kwekwe. Baba akasema, "Kwa nini mwanangu?" Kaka akasema, "Sabrina, mkono wako una nini?" Aliuliza kwa mshangao mkubwa sana. Baba kama ameshtuka na kuangalia mkono wangu. "What?" Baba kauliza kwa mshangao na kupandwa na hasira. Alimwangalia mkewe na kuanza kumfuata huku akiwa anafungua mkanda wake wa suruali akiwa amekasirika mno na kusema, "Hii imezidi sasa." Aliongea kwa hasira mpaka jasho likawa linamtoka. Bana, mpaka hapo msikilizaji, sina la ziada katika sehemu ya pili ya simulizi yetu Kisa cha Binti Sabrina. Ni masikitiko makubwa sana. Sawa, mzee kashajua kwamba mke wake anamtesa huyu binti na hapa sasa kafungua mkanda kwenda kumwadhibu. Ilikuwaje ikawaje baada ya hapo? Usikose kuungana nami msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri Kisa cha Binti Sabrina, kujua nini kilitokea zaidi katika maisha ya Sabrina. Amewaambia ndugu zake siku akija kujua ukweli wasimtafute, na hakutaka kabisa kumsikiliza hata kidogo. Hata alikuwa anampenda kweli, lakini mara baada ya tukio hili hakutaka wasimulie nini kilitokea mpaka kwa mjamzito. Waliamua kumtupia huko mtaani. Kaokotwa, lakini alikuwa okotwa kwenye ni mateso juu ya mateso. Kaamua kuaga katika nyumba hii kwamba anaondoka. Imetosha sasa, mshukuru baba kwa msaada. Lakini baba anashtukia mchongo, kafungua mkanda kumfuata mkewe. Nini kitatokea? Usikose kuungana nami katika sehemu inayofuata. Na mashaka tena mapacha mawili wale sio damu ya huyo mzee. Isipokuwa kaka mkubwa tu wa kuitwa Zuberi ndo damu ya huyo mzee. Lakini na mapacha wale, Sabrina mwenyewe akasema kwamba baba hata hawaelewelewi hivi. Tutajua katika mwendelezo wa simulizi yetu nzuri Kisa cha Binti Sabrina ndani ya SMix app inapatikana mpaka mwisho kabisa. Kama unatumia iPhone cheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012 kujipatia simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu. Bye bye.